Maandalizi yote yamekamilika uwanjani Bukhungu kwa ajili ya fainali ya kipute cha Safaricom Chapa Dimba kanda ya Magharibi. Mwanaspoti Joshua Makori yuko kaunti ya Kakamega na hii hapa taarifa yake.
Makala ya nne ya Safaricom Chapa Dimba yameingia hatua ya fainali ukanda wa Magharibi, na fainali yenyewe itakuwa inafanyika wikendi hii, huku timu zikianzia hatua ya nusu fainali siku ya Jumamosi na kuingia fainali siku ya Jumapili. Katika nusu fainali upande wa kinadada, Chakol kutoka Busia itacheza dhidi ya Brenda Girls ya Bungoma, wakati Maroon Queens ya Vihiga ikimenyana na Lugari Progressive ya Kakamega. Kwa upande wa wavulana, Compel Sportif ya Bungoma itamenyana na John Osogo ya Busia, nayo Ebwali Boys ya Vihiga ikichuana na The Menace ya Kakamega. Kampuni ya mawasiliano Safaricom imejikita katika kugundua na kukuza talanta mashinani.
Mshindi wa hii finali atakuwa na shida 250,000 shillings both kwa wasichana na vijana, na pia runners up atapata na 150,000 shillings. Na tunataka kuelekeza opportunity kwa maana kutakuwa na scouts wanakuja kuangalia vile vijana wanacheza, wanataka kuweka kwa timu zao za local teams, na pia opportunities zilizoonekana pia huko majuu, kwa maana mshindi tunaweza kwenda kuwapeleka Spain.
Nikidundadunda kutoka uwanja Bukhungu ndani ya kaunti ya Kakamega, niite mwanaspoti Joshua Makori.